Muda huo Jeni akawa anaendelea kumwambia Emmanuel, usishtuke mume wangu, mimi nakwambia hivyo ili uwe makini naye, usije ukaja kushawishika kwa pesa zake bure mume wangu. Emmanuel akamjibu mke wake kwa upole, mimi siwezi kufanya hivyo vitu mke wangu. Alafu Emmanuel akaanza kutafakari, mke wangu, laiti ungelijua kuwa Madam Safina ndiye aliyebadili maisha yetu mpaka leo hii kuwa hapa tulipo, na wala hamna nisilolijua kuhusu mashugamami wote wa mji huu. Ila Sweet Pili na yeye amenikosea sana. Sijui ni kwa nini ameamua kunikonyeza pale wakati anajua fika kuwa niko na mke wangu. Afadhali hata Madam Safina, yeye inaonekana kuwa na ukaribu naye zaidi, na ndio maana hata mke wangu hajashangaa sana, ila kwa Sweet Pili. Mara Jeni akamshika mume wake begani huku akimwambia, washa gari mume wangu tuondoke, unazubaa nini tena? Muda unazidi kwenda hapa, na ukumbuke kwamba kesho tunatakiwa kuwahi misa ya kwanza kanisani. Emmanuel akawasha gari. Mara punde si punde akamuona Madam Safina amekatiza mbele ya gari lao akiwa anatoka ndani ya hoteli anaelekea kwenye parking ya magari. Hapo ndipo Emmanuel alipomwambia mke wake, baby, hebu subiri kwanza niingie chooni mara moja nikapunguze kidogo kabla tujaondoka, sawa eh? Nakuja. Kisha akafungua mlango wa gari haraka na kuondoka kuelekea ndani ya hoteli. Emmanuel alipofika ndani ya hoteli akatupa macho huku na kule mpaka alipomuona Sweet Pili. Hivyo alisogea mpaka kwenye meza aliyokaa Sweet Pili na kuanza kumwambia kwa hasira, hivi Sweet Pili, ni kwa nini lakini unapenda kupasua kichwa changu wewe? Eh? Ni mambo gani yale umenifanyia mbele ya mke wangu na amekuona? Hivi ni kwamba niseme kwamba unataka kunivunjia ndoa yangu au? Sweet Pili akamjibu bila ya wasiwasi, sasa Ima, wasiwasi wako wewe ni nini? Ha? Akikuacha yeye utabaki na mimi na nitakupa kila unachokitaka Ima. Eh? Kwani una wasiwasi gani? Mbona Chris anaishi vizuri kwangu na ampatie kila kitu anachohitaji. Sasa una wasiwasi gani tena? Mimi pale nilikukonyeza kwa sababu nimekumisi. Kutokana kuwa sawa, leo tulikuwa wote kule kisiwani, lakini sikuwa karibu yako. Wewe ulikuwa na Madam Safina na mimi nilikuwa na Chris. Sasa kosa langu mimi ni lipi hapo? Emmanuel akafyonya na kusema kwa hasira pia kwa msisitizo, kuwa makini Sweet Pili, usitake kuniharibia. Emmanuel alipotaka kuondoka, ghafla akashtukia akikamatwa mkono na kuvutwa moja kwa moja. Sweet Pili akambusu Emmanuel mdomoni, jambo ambalo lilimfanya Emmanuel kukasirika na kuanza kumwambia Sweet Pili kwa jazba, Sweet Pili, jiangalie wewe. Hivi unataka mpaka na Madam Safina ajue kwamba mimi nina mapenzi ya siri na wewe, si ndio? Sweet Pili akamjibu, sasa Ima, nisikubusu wakati wewe ni mpenzi wangu jamani. Ah, Ima bwana, unanionea. Naachaje kukubusu? Hata hivyo nilimisi lips zako. Mara Emmanuel akamuona Nancy amesimama mlangoni akiwatazama wao. Hivyo ikabidi Emmanuel aamue kuondoka. Akapishana na Nancy mlangoni bila hata ya kumsalimia. Na Nancy akapita kuelekea katika meza aliyokaa Sweet Pili.
Emmanuel alipotoka nje ndipo akakutana na Madam Safina akiwa anarudi ndani. Hivyo Emmanuel alimsogelea Madam Safina na kuanza kumwambia kwa sauti ya chini sana, "Baby, mtumie message Chris kwa sababu amepandisha juu hotelini na mteja wako." Madam Safina akashtuka na kusema, "Hey, kumbe Chris yuko hapa. Basi nitamtumia message haraka nimjulishe ili asije akateremka huko kujiachia akaja kukutana na ile sugar mami lake pale." Baada ya hapo, Emmanuel akarudi kwenye gari na kuondoka pamoja na mke wake, huku Madam Safina akaingia ndani ya hoteli kwenda kuongea na rafiki yake Nancy ambaye ametoka safarini, ambapo Nancy alimpatia Madam Safina zawadi huku akimwambia, "Nilipotoka hapa nilienda zangu Arusha kukagua migodi yangu, kisha nikaelekea zangu Marekani kwa mume wangu." Madam Safina akapokea zile zawadi huku akisema, "Oh jamani, asante shoga yangu wa nguvu kabisa. Na vipi shemeji yetu Mr. Mahaha, ajambo huko?" Nancy akamjibu, "Ajambo, lakini amenikela. Eti anataka kurudi hapa nchini Tanzania. Ah, mimi sipendi kwa sababu ameshakaa muda mrefu kwa nje ya nchi. Mimi nilikuwa huru kufurahia maisha na vijana shupavu kabisa wenye nguvu zao. Sasa yule akirudi unafikiri mimi nitapata tena huo huru jamani?" Switi Pili akasema, "Raha ya Sugar Mamas tukikaa kama hivi tushauriane, si ndio jamani? Sasa wewe Nancy, hiyo ndo si uvunje jamani, eh? Ili ubaki kuwa huru. Kwa nini umng'ang'anie Mr. Mahaha wakati unaona kabisa kuwa hautakuwa huru, hautafurahia maisha shoga yangu? Wewe vunja hiyo ndoa, tafuta kibenteni chako kimoja kizuri utulie nacho, kama ambavyo mimi nipo na yule Chris wangu vile. Basi si unaona tunavyofurahia maisha, kwa nini upate stress?" Nancy akaonekana kumshangaa Switi Pili, lakini Madam Safina alimkanyaga Nancy mguuni na kumpa ishara ya macho, hiyo yote ikiwa ni kutaka kumficha Switi Pili ambaye anajua kuwa Chris hafanyi tena kazi za Madam Safina. Kisha Madam Safina akamwambia Nancy, "Hata mimi nakushauri hivyo hivyo Nancy, tafuta kijana mmoja ambaye unaona kuwa umempenda kweli kweli, yani umempenda haswa, uwe naye, lakini sio kati ya vijana wangu walioko pale nyumbani tafadhali. Hey. Maana usije ukayafanya kama Switi Pili aliyenipola kijana wangu Chris." Wote wakacheka baada ya Madam Safina kusema hivyo. Alafu wakaendelea na stori nyingine nyingi, huku akiendelea kunywa vinywaji vyao. Baada ya masaa mawili kupita, ndipo Madam Safina, Nancy na Switi Pili waliponyanyuka wakaanza kuondoka, ambapo wakati wakiwa wamefika kwenye parking ya magari, ndipo Farihani alipofika pale na kuanza kumwambia Madam Safina katika hali ya mshangao, "Oh madam, kumbe uko hapa." Ghafla Switi Pili alishtuka kumuona Farihani huku akisema, "Uwi jamani." Muda huo Nancy amezubaa na kubaki mdomo wazi akimshangaa Farihani na kusema katika hali ya taharuki, "Oh my God. Eh?" Wawili hao wakabaki wametoa macho ya matamanio kwa kijana Farhani. Sugar Mama.